Tuwasiliani kwa sababu Diamond bado hajatukutanisha. Unajua wale wameoana siri ile, hawakuoana kama vile kama kawaida watu wakakutana upande huu na upande huu. Mama Dangote anajua ya mwanawe na mimi najua ya mwanangu. Sawa? Lakini Zuhura anajua mkwewe na mkwewe anajuana na Diamond anajuana na mkwewe. Unajua sisi kama sisi utamaduni wetu lazima tukutanishwe. Kama inaandaliwa ghafla ya chakula au nini tunakutanishwa, haya upande wa huku huku na hivi. Lakini sasa utatoka tu uende tu ujipeleke tu, hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo hiyo inatakiwa, hiyo ni jukumu la mume aliyeoa.
Ye Diamond.
Atukutanishe kama familia, lakini najua itatokezea tu issue, tutakutana. Huwezi kujua wenyewe wamepanga lini. Maana ukiambia habari ya sherehe wenyewe wanasema kila mtu ana kazi sasa hivi tuko busy. Mambo ya sherehe nani tutajua mbele huko. Sasa lazima itatokezea tutakutanisha, lakini mimi na Mama Dangote hatuna tatizo lolote. Tuko vizuri, tukikutana salama salama, lakini tangu wameoana watoto wetu hatuja kukutana. Sababu kila mtu na shughuli zake.
Ampigieni simu.
Shughuli zake yeye mbali na shughuli zangu mimi mbali. Kupigiana simu hapana.
Si ile jamu kwa mwenzangu.
Hatupigiani simu. Hatupigiani simu, hatupigiani.
Okay.
Hatuna nani uzoefu, mazoea hayo.
Mazoea
Lakini tutakapokutanishwa tutakuwa tuko nini? Tuko pamoja, lakini tutashirikiana tu madamu watoto wetu wako pamoja, na sisi tutakuwa pamoja.
Kama ulivyosikiliza kauli ya Bi Khadija Omar Kopa, anadai kwamba yeye na Mama Dangote hawawasiliani kabisa, na sababu kubwa ni kwamba Diamond Platnumz hajawaunganisha, ambaye kwa kawaida ilipaswa wakutanishe mama wa mke wake pamoja na mama yake. Sasa mjadala umekuja kwamba Bi Khadija, hapo alipo mtoto wako ni kwamba hatakiwi, na ndio maana mpaka leo unaona mume hajaweza kuwakutanisha. Lakini kwa upande wa Bi Khadija anasema Mama Dangote ana 50 zake na yeye ana 20 zake. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na mambo yake. Watu kanasema kwamba tunamfahamu, si kwamba anafurahia mtoto wako kuolewa na mtoto wake, kwa sababu alishakataa na akasema Zuhura si mke wa Nasibu, kwa nini nyinyi mmekuwa mkilazimisha? Ni kama mtoto wako analazimisha kuwa pale alipo. Na ndio maana hatujawahi kuona hata siku moja Mama Dangote amemchukulia kama mkamwana. Siku zote anasema Zuchu ni msanii wa WCB, si mkamwana wake. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment.